Leo ni siku yetu ya pili katika zile siku 21, na leo tunaomba kwa habari ya kuharibu mashauri na kalenda na utaratibu wa uovu dhidi ya maisha yako, dhidi ya maisha yako, dhidi ya maisha yangu. Tunaharibu kila taratibu na kalenda za uovu. Nataka ufahamu kwamba kunazo kalenda, kunazo majira ambayo yametengwa na yametengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hauwezi kufanikiwa kwenye eneo lolote. Na nitakupitisha kwenye mistari kadhaa kabla tujaomba ili uweze kuona. Kitabu cha Kutoka 1:22, Kutoka 1:22. Hapa tunazungumzia kwa habari kuhusu kalenda za uovu. Kutoka 1:22. Biblia inasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake wote akisema, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa mtamtupa motoni, mtamtupa mtoni, na kila mtoto wa kike mtamhifadhi hai. Kutoka 1:22 anasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake wote akisema, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto wa kike mtamhifadhi. Kutoka 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi ukaenda ukaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Alipoona kuwa mtoto ni mzuri akamficha miezi mitatu. Sasa unaweza kuona mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 22, linatolewa agizo la kila mtoto wa kiume atakayezaliwa. Tunaona mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, tunaona mtu anaolewa, binti mmojawapo wa Lawi anaolewa na akachukua mimba akapata mtoto, na akaona mtoto ni mzuri akamficha. Na nataka ufahamu mimi na wewe kwamba mtoto anayefichwa hapa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo agizo la kuuawa watoto wa kiume lilishatolewa kabla, lilitolewa in advance ya hao watu na kuona kwamba atakayezaliwa mtoto wa kiume. Na hapa tunamuona kwenye mlango wa pili anazaliwa Musa. Kwenye ulimwengu wa roho, ratiba ya uovu hupangwa kinyume chako. Huwa inapangwa in advance, kabla inapangwa in advance, huratibiwa na kuachiliwa kwenye utekelezaji kabla, ili uovu utakapokufikia ionekane kuwa ni jambo la kawaida lilikuwepo. Iwe ni rahisi tu kukubaliana nalo, iwe ni rahisi tu kulielewa, lakini katika ulimwengu wa roho lilikuwa limeshatangazwa in advance, linatangazwa. Sasa ashukuriwe Mungu ya kwamba neno lake linasema kwenye Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kitabu cha Mathayo 2:8, nitaruka nitasoma mstari wa 12, nitaruka nitasoma mstari wa 16 na mstari wa 20. Bible inasema akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkamchunguze kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Mstari wa 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedharauliwa na wale na majusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wa kiume waliokuwako huko Bethlehemu na viunga vyake mwake kote, kuanzia wenye miaka miwili na chini yake, kwa muda ule aliokuwa aliuhakikisha kwa wale mamajusi. Manake aliverify kutoka na zile taarifa zilizopokea kwa mamajusi. Mstari wa 6 anasema, akasema, inuka umchukue mtoto na mamae, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Unaona hii habari, hii story najua unaijua kama hujatega Sunday school, ya kwamba inatokea mamajusi anasema tumeona nyota inayong'aa inaelekea upande fulani. Alafu wanaenda wanampasha mfalme habari, mfalme anapata tishio la ujue mtoto. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba tusimpe ibilisi nafasi.
Yusufu wakapewa taarifa, kwa sababu hizi ni taarifa za ulimwengu wa roho, wakahama wakaenda Israeli. Na mfalme alipoona amedharauliwa, kwa sababu Bwana aliwaotesha ndoto wale mamajusi, wakaoteshwa ndoto kwamba wasimrudie tena Herode kwa sababu nia yake ni ovu. Akapata hasira, akatoa agizo kwamba huko Bethlehemu watoto wote wa chini ya miaka 2 wauawe. Hizi ni kalenda za uovu, lakini Mungu alikuwa ameshamnusuru, alikuwa amejua, akamtoa Yusufu na familia yake na mtoto, wakatolewa kule. Kwa hiyo baada ya Herode kufa, ndipo Yusufu anapewa ujumbe kwamba yule aliyekuwa anamuinda mtoto hayuko tena, amekufa. Go back. Hallelujah. Nilikuwa nataka tu hizo kalenda za uovu huwa zinatengenezwa kuonekana kama ni jambo tu la kawaida hivi, kama ni jambo tu ambalo limekusudiwa hivi. Ni kama ambavyo ilitokea corona, it's just happening. Unaona kama ni kawaida, it's not okay, sio sawa, haikuwa sawa. Hallelujah. Sasa kuhusu mashauri ya uovu, kitabu cha Ezekieli 11 mstari wa 2 na wa 3. Ezekieli 11 mstari wa 2 na wa 3, Bible inasema, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Unaona kabisa anasema ya kwamba kuna watu watungao uovu. Kwa hiyo kuna kalenda za uovu zinaonyesha na zinakufanya ujione wewe ni mnyonge, uone kama it's okay. Kitabu cha Nehemia tena 6:2. Nehemia 6:2, nasoma mstari wa 2 na mstari wa 8. Bible inasema Sanbalat na Geshem wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya. Mstari wa 8, ndipo mimi nikatume kwake wajumbe kusema, hakufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni. Kwa moyo wako mwenyewe umeabuni. Wako watu wanakaa wanakusudia mambo mabaya dhidi yako, wanakusudia kufanya mashauri ya uovu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatupa na kutupasha habari. Huyu ndugu anagundua, anasema haya mambo sio tu kwamba yametokea wapi, ni wewe umeabuni. It's not the word of God, sio mpango wa Mungu wala sio shauri la Bwana, ni wewe tu ndiye ambaye umeabuni. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 12:14, nasoma mistari mingi ya Bible ili nikuwekee msingi na uweze kuomba na ujue kabisa tunaomba kutoka kwenye neno la Bwana. Mathayo 12:14, Bible inasema, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza, jinsi ya kumwangamiza. Hapa tunazungumzia mashauri ya uovu, mtu wa Mungu. Kuna mashauri ambayo yanatengenezwa na kuonekana kabisa kwamba hawa watu wamekusudia wewe uende kubaya, wamekusudia wewe uanguke, wamekusudia wewe chini tu. My good God. Kitabu cha Yohana 11:53. Yohana 11:53, Biblia inasema, basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Walifanya shauri la kumuua. Haya ni mashauri ya uovu. My good God. Haya yote ni mashauri ya uovu. Kitabu cha Mathayo 12:14, lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Unaona kabisa haya tu ni mashauri, haikuwa tu sawa. Kuna mashauri yanafanyikaga tu ya uovu. My good God. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza, nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 18. Bible inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wapate kumuua. Mstari wa 18 anasema, kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usda. Kwa maana walijua wamemtoa kwa usda. Na kitabu cha Mathayo mstari wetu wa mwisho, Mathayo 28:11 mpaka 15, Bible inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikika na kwa liwali, sisi tukasema nayo, nanyi twaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea katika Wayahudi hata leo. Angalia, watu wanapewa fedha ili tu waseme uongo. Haya ni mashauri ya uovu. Watu wanapewa fedha ili wazungumze taarifa mbaya dhidi yako. Watu wanapewa fedha ili watoe taarifa mbaya. My good God, my good God, yeka yataya dea. Watu wanatoa, wanazungumza, wanaleta, wanawalipa mpaka watu fedha ili tu waweke mashauri ya uovu. Sasa maombi ambayo tunaenda kuyaomba, ombi la kwanza, kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa radi ya Bwana ninateketeza kila masaa, tarehe, miezi, miaka iliyopangwa, iliyopangiliwa katika kalenda za uovu isitumike kunidhuru, na agenda zote zilizowekwa kwenye muda ambao umewekwa iharibike kwa jina la Yesu Kristo, iharibike kwa jina la Yesu. Unaweza kunyanyua sauti yako mbele za Bwana kwa ombi hilo tu la kwanza. Baba, tunaomba kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa radi, e Bwana, kwa moto wako, kwa damu ya Yesu, ninaharibu kila kalenda, ninaharibu kila tarehe, ninaharibu kila mwezi, kila siku ambayo imepangwa, kila mwaka ambao umepangwa mbele yangu, kila tarehe iliyowekwa ya uovu na miaka iliyokusudiwa katika kalenda za uovu. Bwana, nimesimama hapa kama kuhani. Yesu, nimesimama kila kalenda za uovu, kila kalenda za uovu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kalenda ya uovu, kila kalenda ya uovu Bwana, kila kalenda ya uovu ninaiharibu, ninaiharibu, ninaibatilisha, ninaigeuza. E Bwana, watu watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Watakuja na shauri lao la uovu, watatumia fedha kwa ajili ya kuniingiza kwenye tarehe za uovu, ya kuniingiza kwenye kalenda za uovu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba kila kusudi, kila hila za adui, kila mipango ya adui ambayo imewekwa mbele yangu, ambayo imekusudiwa mbele yangu, ambayo imepangwa mbele yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu. Baba, ninaamuru ya kwamba Yesu, ninaamuru ya kwamba kila tarehe iliyowekwa mbele yangu, kila mwezi uliowekwa mbele yangu, kila siku iliyotangazwa katika ulimwengu wa roho na katika nguvu za giza, wameweka kalenda fulani, wameweka tarehe fulani, wamenichorea mstari kwenye umri fulani, kwamba nikifika umri fulani Bwana nitastruggle kwenye eneo fulani. Yesu, nimekuja kukata shauri mbele zako. Maana umesema leteni hoja zenu, umesema tukueleze Bwana, umesema leteni hoja zenu. E Bwana, umesema tukuagize, nami Yesu ninakuagiza, nami Baba ninaagiza ya kwamba kila tarehe ya uovu, ya kwamba kila tarehe ya uovu, kila kalenda iliyopangwa Bwana, iliyokusudiwa, iliyo kwenye plani zao, iliyo kwenye kalenda zao, iliyo kwenye kalenda zao, hizo kalenda za uovu, hizo kalenda za uovu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu ya kwamba hizo kalenda Bwana hazitafanikiwa upande wangu, hazitafanikiwa sehemu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ah Bwana, hizo kalenda hazitafanikiwa kwa familia yangu, hatafanikiwa kwa watu wa nyumbani mwangu, hatafanikiwa kwa mke wangu, hatafanikiwa kwenye maisha yangu, hatafanikiwa kwa watoto wangu, hatapata address ya nyumba yangu, hatapata address ya kazi yangu, hatapata kazi ya biashara yangu. E Bwana, kila kalenda ya uovu, kila kalenda ya uovu Bwana, kila kalenda ya uovu Yesu, ninaibatilisha, ninaigeuza Bwana, ninaigeuza Yesu, ninaigeuza Yesu. E Bwana, ninaigeuza. E Bwana, ninabatilisha, ninabatilisha. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninatangaza, ninatangaza e Bwana, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba sitaonewa, ya kwamba sitaingia kwenye mashauri ya adui, sitaingia kwenye mashauri ya adui. E Bwana, whenever they had, walikuwa na access na maisha yangu, walikuwa nayo access na maisha yangu kwa namna yoyote ile Bwana, Leo ninatangaza, leo ninatangaza Bwana, leo ninatangaza Bwana, ninaamuru yawe, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaita damu yako, ninaita damu yako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, mahali kokote ambako walikuwa na access na mimi, yamkini walikuwa na access na mimi kwa sababu tu they have my phone number, walikuwa na access na mimi kwa sababu tu Bwana niliwapatia business card, walikuwa na access na mimi kwa sababu Bwana kuna karatasi niliandika kwa mwandiko wangu wakawa nayo. Kwa namna yote ile, any access they have to access my life, any access they have to have in accessing my life, Bwana ninatangaza inakamata moto, vivyo vile hizo hata zinakamata moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, e Yesu, ninaita moto wako, ninaita moto wako, ninaita moto wako. E Bwana, ninaita moto wako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Taja maeneo tofauti tofauti. Wewe unajua mahali ambako adui amekaa, unafahamu mahali ambako adui amekushikilia. Ninatangaza kwa moto, ninatangaza kwa moto, ninatangaza kwa moto kila mashauri ya uovu, kila mashauri ya uovu, kila tarehe ya uovu iliyopangwa dhidi yangu, kila tarehe ya uovu iliyokusudiwa dhidi yangu, kila mwezi Bwana, kila mwaka Bwana. Watu wengine walitaja kwamba nikifika umri fulani nitaugua ugonjwa fulani, nitaingia kwenye hali fulani ya udhaifu. Bwana, kwenye ukoo wangu, ndugu zangu, jamaa zangu wameteseka na aina fulani ya ugonjwa. Hizo ni kalenda za uovu zilizopangwa dhidi ya ukoo wetu. Na maadamu Bwana nimejua hila, na maadamu Bwana nimejua mashauri ya adui, niko hapa Bwana kugeuza hizo tarehe, kugeuza hizo kalenda, kugeuza hayo mashauri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, paza sauti mbele za Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Yesu Baba, ninatangaza Yawe, ninatangaza Yawe, ninatangaza ya kwamba Bwana ninageuza mashauri ya adui, ninageuza mashauri ya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kalenda ya uovu, kila tarehe ya uovu iliyokusudiwa, kila tarehe ya uovu iliyoandikwa, kila Bwana wameweka paka reminder ya kwamba wakumbushwe namna ambavyo wataniingiza kwenye uovu, namna ambavyo wataniingiza kwenye kalenda za uovu. Baba, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Yawe, ya kwamba sitaingia kwenye hizo kalenda za uovu, ya kwamba sitaingia kwenye hizo kalenda za uovu. Wako wengine wamepanga Bwana, wamewalipa watu fedha, wamewalagai watu ili wanipate mimi, ili waniingize kwenye huo mtego. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba sitaingia kwenye hizo kalenda za uovu, ya kwamba sitaingia kwenye huo mtego, ya kwamba sitaingia kwenye huo mtego kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, ninaharibu kila kalenda, ninaharibu kila kalenda iliyotajwa juu yangu, iliyotajwa dhidi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tarehe Bwana, kila tarehe na wamekaa mahali, wamekaa vikao Bwana, wamekaa mahali, wamezungumza Bwana, wametaja mambo fulani fulani, wametaja mambo ambayo yanahusiana na maisha yangu, yanahusiana na watoto wangu, yanahusiana na mke wangu, yanahusiana na familia yangu, yanahusiana na huduma hii Bwana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu hizo kalenda za uovu, hizo kalenda za uovu, ya kwamba Bwana, e Bwana, hizo kalenda za uovu hazitafanikiwa dhidi yangu, hazitafanikiwa dhidi yangu, hazitafanikiwa dhidi yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, hazitafanikiwa, hazitakuwa sehemu yangu, hazitakuwa fungu langu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. In Jesus name, in Jesus name. Ombi la pili, ombi la pili, ombi la pili, tunasema kila uovu uliobuniwa, uliotungwa na kuzimu, mawakala wake au mifumo iliyoongoza nchi ama maeneo fulani kijiografia au wanadamu kinyume cha maisha yangu na yote yaliyohusiana na mimi, yawe ni maisha yangu ya kiroho, yawe ndoa, iwe familia, kazi za uzalishaji mali, ustawi wa maendeleo, viharibike, Kwa radi ya Bwana na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unaambia Bwana, kila uovu uliobuniwa, uliotungwa, iwe na kuzimu, iwe na mawakala wake, iwe na mifumo iliyotengenezwa na nchi, iwe na mifumo iliyotengenezwa na kijiografia ya kimaeneo, iwe imetengenezwa na watu kinyume chako, iwe imetengenezwa na watu kinyume cha maisha yako, unaambia inayohusiana na maisha yako binafsi, maisha yako ya kiroho, ndoa yako, familia yako, kazi zako za uzalishaji, ama ustawi wako, au maendeleo yoyote, unasema viharibike na vikamate moto na radi ya Bwana katika jina la Yesu. Ingia kuomba. Baba, kila uovu uliobuniwa, kila uovu uliotengenezwa, kila uovu ulioundwa, kila uovu uliowekwa, ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa damu ya Yesu. Kila uovu wamebuni Bwana, wamebuni Bwana. Ninafahamu wanapoweka mipango ya kubuni, abuni tu mtu mmoja, anakaa na watu. E Bwana, ninachafua semi zao. Walipobuni Bwana, walipobuni haya mambo, atokee mmoja ambaye atakuwa upande wangu, atokee mmoja ambaye atakuwa sehemu yangu, atakayesema mbadala wangu, atakayesema kinyume chao ya kwamba mtu huyu ni mtu ambaye anamwamini Bwana, mtu huyu ni mtu ambaye anazungumza kweli za Kristo, mtu huyu ni mtu ambaye ana roho njema, ana roho nzuri. E Bwana, niinulie watu Bwana, niinulie watu katikati ya watu ambao wameweka njama dhidi yangu, katikati ya watu ambao wameweka hila dhidi yangu, katikati ya watu ambao wamekusudia mabaya kwenye maisha yangu ya kiroho, wamekusudia mabaya kwenye ndoa yangu, wamekusudia mabaya kwenye familia yangu, wamekusudia mabaya kwenye ustawi wangu, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu Bwana la ustawi, kwenye eneo langu la maendeleo Bwana, wamebuni mambo, wametengeneza hila, wametengeneza njia Bwana, ili nikosee Bwana, ili nisifanikiwe Bwana, ili nisifanikiwe Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana, hapo mahali ambako wamebuni, hapo mahali ambako wametengeneza hila, hapo ambazo hila ile zimetokea kuzimu, hiyo ni mawakala wake. Kila hila za uovu, kila mabunio ya uovu, kila mabunio ya uovu, kila kutungwa kwa uovu dhidi ya maisha yangu kwenye eneo lolote, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hapana adui atakayenikamata, hapana adui atakayeniingiza kwenye hizo kalenda za uovu, kwenye hizo kalenda za uovu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila uovu uliobuniwa na uliotungwa na kuzimu na mawakala wake na mifumo iliyotengenezwa hiyo ya juu ya nchi hii, hiyo juu ya taifa hili, hiyo juu ya kijiografia Bwana, kila mambo ya uovu yaliyopangwa juu ya mkoa ambao umeniweka Dar es Salaam, juu ya eneo ambao umeniweka pale Kimara, juu ya eneo ambalo umeniweka la kazi pale Makumbusho, Yesu, ninaomba ya kwamba hiyo nia ya uovu, hiyo nia ya uovu, taja hayo maeneo ya kijiografia ambayo upo, mwambie Bwana, badilisha Bwana, mwambie Bwana, ninageuza hizo taarifa juu yake. Bwana, ya kwamba watu wa mji huu, watu wa mji huu Bwana, wamekusudia kwamba sitafanikiwa, wametengeneza kalenda za uovu ya kwamba sitastawi hapa, kwamba sitajenga juu ya mji huu, ya kwamba sitafanikiwa juu ya mji huu, ya kwamba sitapata baraka zangu juu ya mji huu. Yesu, nimekuja kukata shauri mbele zako, nimekuja kuleta taarifa ya kwamba mimi ni yule ambaye nimefanikiwa, mimi ni yule ambaye nimebarikiwa, mimi ni yule ambaye ni mshindi, mimi ni yule ambaye nimeenda zaidi katika jina la Yesu. Hakuna jambo Bwana ambalo sio liweza wewe, maadamu wewe yote kwako inawezekana, na kwangu Bwana umesema nikiwa sina shaka ndani yangu niamini nimepokea na imekuwa kwangu. Bwana, ninapokea kwamba mji huu nimemiliki, mji huu nitajenga juu yake, mji huu nitamiliki juu yake, mji huu nimegeuka kwa baraka juu yake, mji huu Bwana watu wataibuka makundi makundi, watu wataibuka makundi makundi, maana Bwana umeniweka juu ya mji huu ni utawale. Yesu, umeniweka juu ya mkoa huu ni utawale Bwana, umeweka juu ya mtaa huu ili nitawale, umeniweka juu ya eneo la kazi Bwana ili nitawale.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba ya kwamba e Bwana, watu watakuja kuniuliza imewezekanaje mambo haya, imewezekanaje? Wewe sio mzaliwa wa eneo hili, wewe sio mzaliwa wa upande huu, imewezekanaje umefanikiwa? Imewezekanaje umefika hapo? Ni wewe Bwana, nitawaambia ni wewe Bwana ndio umenisaidia, ni wewe Bwana ndio umenisaidia, ni wewe Bwana ndio umeniwezesha, ni wewe Bwana ndio umenivuta. E Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, kila mashauri ya uovu ambayo yanabuniwa, ambayo yamekusudiwa kubuniwa, ambayo yamekusudiwa kutengenezwa, kubuniwa, Yesu ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, in Jesus name. Hapana mahali ambako watu watakaa watapatana dhidi yako. Hapana mahali ambako watu watakaa watapatana dhidi yako. Hapana mahali ambako watu kwenye eneo lako la biashara, ninaona wanapigana na wewe, ninaona wanashindana na wewe, ninajua ya kwamba wanashindana na wewe, lakini okay, wacha washindane, ila kushinda hawatashinda. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza, ninaamuru ya kwamba pata kushinda hapo kwenye eneo lako la kazi, pata kushinda kwenye eneo lako la kazi, kwenye hiyo biashara yako. Ninatangaza ushindi wako, ninaamuru ushindi wako in Jesus name, in Jesus name. Ombi la tatu ambalo tunaliombea, kumbuka ya kwamba leo tunaomba kwa habari ya kuharibu mashauri, kalenda na utaratibu wa uovu dhidi ya maisha yako, dhidi ya maisha yako. Kila eneo tunabadilisha, tunageuza kwa jina la Yesu. Ombi la tatu, kila kikao kilichokaliwa katika ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa mwili kutengeneza mashauri, kutunga mithali na misemo ya nchi ya kutenga au kukukwamisha au kukuangusha. Kikao kilichokaliwa na wanadamu wa kawaida au viumbe vya roho, tunaamuru sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunasambaratisha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kikao kiyeyuke, kipokee, kipotee, kiharibike muda huu. Haleluya. Kwa hiyo namwambia Baba, kila kikao kilichokaliwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, kila mashauri yaliyotungwa, kila methali zilizotengenezwa, kila misemo iliyowekwa, iliyotengenezwa ili kukwamishe, ili kuangushe, ili slow down katika kawaida hiyo imekaliwa na watu au na viumbe vya kuzimu, vikamate moto kwa damu ya Yesu. Tunasambaratisha hivyo vikao. Unaweza ukaomba kwa hasira kiasi hicho, kwa sababu watu wamekusudia wewe ukwame. Kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kikao kilichokaliwa katika ulimwengu wa roho, Bwana, kila kikao kilichokaliwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa damu na nyama, kila mithali iliyotungwa, kila msemo uliotungwa juu ya nchi hii, ya kwamba unitenge, ya kwamba uniweke mbali, ya kwamba unikwamishe, ya kwamba uniangushe, ya kwamba nisifanikiwe, kila kikao kilichokaliwa na wanadamu wa kawaida au viumbe vya roho, ninaamuru sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo, nasambaratisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hicho kikao kiyeyuke, kipotee, kiharibike muda huu kwa jina la Yesu. Hicho kikao kilichokaliwa, hicho kikao kinachokaliwa, hicho kikao kinachokaliwa, ninakiharibu, ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Wamekaa Bwana, wametengeneza mashauri Bwana, wametengeneza mashauri yawe ya kwamba nisifanikiwe eneo fulani, nisifanikiwe kwenye biashara yangu, nisifanikiwe kwenye kazi yangu, nisifanikiwe kwenye ndoa yangu, nisifanikiwe kwenye eneo langu Bwana. La, wametaja maeneo tofauti tofauti ya kwamba nitaingia kwenye uzoefu wa mwili, nitapata ugonjwa fulani. Wamekaa vikao, wametengeneza methali za nchi, wametengeneza misemo ya kuniingiza kwenye hila, ya kuniingiza kwenye uadui, ya kunikosesha Bwana. Nami nimesimama hapa Yawe, nami nimesimama hapa Yesu, kuharibu hizo plani, kuharibu hivyo vikao, kugeuza hivyo vikao, ya kwamba Bwana watakaa kweli kikao, lakini hawatapatana dhidi yangu, hawatapatana kinyume changu, hawatapatana kinyume changu. Bwana, Katikati ya hicho kikao wataibuka watu ambao Bwana umewatengeneza wewe, ambao Bwana ndio ninawatengeneza hapo kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba watasimama kunitetea jina langu, kutetea nafasi yangu, kutetea cheo changu, kutetea kazi yangu, kutetea rekeshata rekoshataya yendoseteya rikataya de rimandoko shata rekoda sa botaya mandee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila hila, ninaharibu kila kikao, ninaharibu kila kikao kwa damu ya Yesu. Kila kikao cha adui, kila kikao cha adui ambacho kimekusudiwa, kila kikao cha nguvu ya giza. Watu wengine wamekaa, ni wanadamu wenzangu, ni rafiki zangu, ni jamaa zangu, wamekaa wameweka mashauri ya kwamba nisifanikiwe, wameweka mashauri ya kwamba nisifanikiwe. Bwana niko hapa, Yesu niko hapa, ninabatilisha hivyo vikao, ninageuza. Bwana, hizo agenda alizoziweka, hizo attachment alizokubaliana, mmoja amesema atafanya hili, mwingine amesema atafanya hili. Yesu, nimesimama hapa kubatilisha, kugeuza ya kwamba ni kweli walipatana, ni kweli walikubaliana, ni kweli walidiscuss hizo agenda, lakini maadamu nimejua hila, maadamu nimetambua hizo hila, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa ya kwamba hivyo vikao Bwana, hivyo vikao Yesu, havitafanikiwa tena, havitafanikiwa tena, havitakaliwa tena, havitakaa tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba ninatangaza, Yesu ninatangaza, Shama ninatangaza. Bwana, umetuleta siku ya pili leo ya kwamba tuharibu kila mashauri ya adui, tuharibu kila mashauri ya adui, ya kwamba tuharibu kila mashauri ya adui, kila kalenda za uovu, kila utaratibu wa uovu, kila utaratibu wa uovu dhidi ya maisha yetu, dhidi ya maisha yetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mashauri ya adui, kila mashauri ya adui, kila mashauri ya adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, Yesu, Adonai, mwenye nguvu, ninaagiza sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, ya kwamba hayo mashauri Bwana, hizo kalenda za uovu, hivyo vikao Bwana, havitafanikiwa, havitapata nafasi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Piga hao watu, piga hivyo vikao, vigeuze hivi vikao, badilisha hivi vikao. Watu wametangaza, wameenda kuwatangazia bosi wangu ya kwamba mtu huyu hafai. Bwana, wameenda kumweleza kiongozi wangu kama mtu huyu tumuondoe. Maadamu wamezungumza hivyo Bwana, this is going back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender. Bwana, wa kalenda za uovu Bwana zilitakiwa, nilitakiwa nikalie kiti fulani, nilitakiwa nikalie cheo fulani, lakini sijakalia. Nilitakiwa nipate mshahara huo Bwana, sijaupata, na maadamu walikusudia, leo nimejua hizo hila. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninalegeza viuno vya wafalme, ninalegeza viuno vya wafalme kwa jina la Yesu. Omba kwa namna hiyo, kila mahali ambako nilitakiwa nikae na kalenda za uovu zimenitoa, kila mahali ambako nilitakiwa nikae na kalenda za uovu zimenifanya nisikae hapo, zimenifanya nisipate huo mshahara, zimenifanya nisipate chocheo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, yeyote ambaye amekaa mbele yangu, yeyote ambaye amekaa kwenye kiti changu, amekaa kwenye nafasi yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kikamate moto, kikamate moto, kikamate moto, kwa maana hiyo nafasi ili kusudia ni ya kwangu, ila makusudio na hila za adui, ila makusudio na hila za adui, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus name, in Jesus name. Ombi lingine, raka ya taya mandoshi. Ombi lingine la nne, kila mashauri ya kutengeneza mauti, kila mashauri ya kutengeneza mauti yako kiroho, kimwili, kila mijadala ya kuua hatima yako, kila mijadala ya kuua kesho yako, kila mijadala ya kuua kesho yako njema ulioibeba, kila kikao kukatisha uhai wako, kukatisha uhai wa jambo lako lolote linalohusiana na maisha yako, ninaamuru kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo viharibike, hayo mashauri yaharibike. Sikiliza watu, kuna watu wamekusudia, inawezekana usife physically, lakini wanatuma, unashangaa, unagusa vitu haviendi, unafanya mambo hayaendi, unashika hela ndio gari inaharibika, unashika hela ndio mtoto anaumwa, unashika, unakamata tu pesa, mambo yanaharibika namna hiyo. Kila kalenda, Kila mashauri ya kutengeneza mauti, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili. Unashangaa tunapata ajali, unatumia hela nyingi huko. No way, that is not a plan of God. Huo sio mpango wa Mungu. Kwa jina la Yesu unaweza kaomba sasa. Kwa jina la Yesu, kila mashauri ya kutengeneza mauti yangu kiroho ama kimwili, kila mijadala ya kuua hatima yangu, ya kuua kesho yangu njema niliyoibeba, kila kikao cha kukatisha uhai wa jambo lolote linalohusiana na maisha yangu, kila kikao cha kukatisha uhai wa jambo lolote linalohusiana na maisha yangu, ninaamuru kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu hayo mashauri ya kwamba sitakufa Bwana, bali nitaishi nikayasimulia matendo yako Bwana. Sitakufa Yesu, bali nitaishi. Watu wa nyumbani mwangu hawatakufa Bwana, wataishi. Vitu vya nyumbani mwangu, vitu ambavyo nimekamata Bwana, biashara yangu haitakufa. Biashara yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, kazi yangu haitakufa, haitaniishia hapo Bwana, sitaishia hapo Yawe. Kila mashauri ya adui, kila mashauri yaliyotengenezwa ya kimauti ambayo yamekusudiwa Bwana, sitageuka kuwa mawindo, sitageuka kuwa mawindo kwa adui, sitaingia kwenye hayo mashimo ambayo nimechimbiwa, sitaingia kwenye hayo gereza ambayo limewekwa, sitaingia kwenye hayo kaburi Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba kila mashauri yaliyowekwa mbele yangu, kila mashauri yaliyowekwa dhidi ya ndoa yangu, kila mashauri yaliyowekwa dhidi ya watoto wangu, kila mashauri yaliyowekwa kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba hayo mashauri Bwana, ya kwamba hayo mashauri Yesu, ya kwamba hayo mashauri yawe hayatapata nafasi, hayatapata nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, ninaamuru ya kwamba vikamate moto, vikamate moto hizo address ambazo zimetumwa ya kwamba niingie kwenye ajali, hiyo address ambayo imetengenezwa ya kwamba nipate ajali, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa moto wa Roho Mtakatifu ya kwamba sitaingia kwenye hayo mashauri, ya kwamba sitaingia kwenye hizo hila, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, ninaamuru Yawe, ninaamuru ya kwamba sitaingia kwenye mashauri ya kutengenezewa mauti, ya kutengenezewa mauti, iwe ni kimwili, iwe kiroho, iwe ni kimwili, iwe ni kiroho. Kila mijadala ya kuua hatima yangu njema, ya kuua kesho yangu nzuri, ya kuua kesho yangu ambayo Bwana umeipanga wewe, umeitengeneza wewe. Yesu, yako mambo Bwana, mimi na wewe hatujamalizana nayo, mimi na wewe hatujamalizana bado. Bwana, adui atakatisha maisha yangu, adui atanikatishia maisha, hatakatisha maisha yangu. Napoomba na mtu huyu mmoja, maisha yake hayatakatishwa, maisha yake hayatakatishwa, hataishia njiani. Ninatangaza kutakuwa na vifo vya mapema kwenye maisha yake, kwenye maisha yake hatakufa mapema, hatakufa mapema. Wataingia kwenye mateso ya magonjwa, wataingia kwenye maonezi ya adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ya kwamba watu wa nyumbani mwake hawatakufa mapema, watu wa nyumbani mwake hawatashuhudia akizika tu watu ovyo ovyo. No, that is not your plan, oh God. That is not your plan, oh God. Watoto wake watalindwa na wewe Bwana, watatunzwa na wewe Yesu, watatunzwa na wewe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza, ninaamuru ya kwamba you will never die. Hautakufa kiasara, hautakufa kama kuku kwa kideri, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakufa ovyo, hautazika watu ovyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, kila hila za adui, kila mipango ya adui haitapata mtu huyu, naomba naye mmoja, haitampata mtu huyu. Kifo cha kuondoa, cha kumuondoa kazini, cha kumtoa kwenye nafasi yake, cha kumtoa kwenye biashara yake, ninatangaza kwa jina la Yesu, wanapopeleka jina lake kwamba tumkate mtu huyu, tumuondoe mtu huyu, Baba, ninapeleka habari njema. Yesu, ninapeleka habari njema ya kwamba mtu huyu anapata promotion, ya kwamba mtu huyu anapata salary increment, ya kwamba mtu huyu anapata ongezeko, ya kwamba mtu huyu anaongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ombi la tano. Thank you Jesus. Ombi la tano. Kila mitandao, kila mtandao wa uovu, mawasiliano ya kishetani, ya kiganga, ya kichawi, kila uharibifu unaofanyika kinyume chako, kinyume cha mambo yako, kinyume cha mambo yako yote yanayohusiana na wewe, iwe ni kiroho, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye hatima, kwenye kazi za uzalishaji, za kimaendeleo, ziteketee kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kila mtandao, you know, katika ulimwengu wa roho, people they have access, they can have access to reach you anyhow.
Kwa namna yote ile. Niliwahi kusema hapa, nikasema unakaa kwenye nyumba ya kupanga, mfano mwenye nyumba na access ya kuyumbisha maisha yako, usijenge wewe kwa namna yote ile. Lakini sasa hizo kalenda za uovu za kimawasiliano ambazo adui anazikusudia na ana access nazo, we disconnect them, zikamate moto. Kwa dakika chache unaweza ukanyanyua maneno yako mbele za Bwana na ukaomba na ukasema kwenye eneo, kutoka kwenye eneo lolote, engo yoyote ambayo Bwana atakusaidia uombe. Yesu, ninaomba kila mtandao wa uovu, kila mawasiliano ya kishetani, ya kiganga na ya kichawi, kila utaratibu unaofanyika kinyume changu na mambo yanayohusiana na mimi katika maisha yangu ya kiroho, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uzao wangu, kwenye hatima, kwenye kazi za uzalishaji, za kimaendeleo, za ustawi, ziteketee sasa kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kila hila, kila access ambayo adui amekuwa nayo, kila access ambayo adui amekuwa nayo dhidi yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, vikamate moto sasa, vikamate moto sasa. E Yesu, e Yesu, vikamate moto right now, right now, vikamate moto, vikamate moto, vikamate moto sasa hivi, vikamate moto, vikamate moto, vikamate moto. E Bwana, vikamate moto, vikamate moto right now, vikamate moto, vikamate moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vikamate moto in Jesus name. Kwa dakika moja nataka unyanyue maneno yako mbele za Bwana. Kuna mama ambao wanajifungua leo, na kalenda za uovu huwa zinakatisha hatima za watu. Wengine wakiingia leba huwa hawatokagi huko. Wengine wakiingia leba wanatoka wao, hawatoki na watoto wao. Wameandikiwa operation, yes, sawa, lakini tunabatilisha ya kwamba madaktari Mungu atawatumia, watasaidia hao mama wapate watoto wao salama. Hapatapoteza maisha ya mama wala ya mtoto. Hawatapoteza maisha ya mama wala mtoto. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, ninaomba. E Yesu, ninaomba. E Adonai, ninaomba ya kwamba hao watu ambao wameingia leba leo, hao watu watakaoingia leba leo, ninatangaza na wale ambao wako hospitali saa hizi ni wajawazito, hawatapoteza hao watoto, hawatapoteza maisha yao wao kama wazazi, na hawatapoteza maisha ya watoto wao kwa jina la Yesu. Adui hatakatisha hatima yao, hatawaondoa kwenye sababu ya kuzaa, hatawaondoa. E Bwana, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninalituma neno, ninalituma neno, ninalituma neno, ninalituma neno, ninatuma neno, ninatuma neno. E Bwana, ninatuma neno ya kwamba atazaa mtoto wake salama, atapata mtoto wake, yeye na watoto, yeye na mtoto Bwana, na walinda, na mlinda huyo mtoto katika ulimwengu wa roho, ninamlinda huyo mtoto e Bwana. Au madaktari watamsaidia, wana wewe daktari mkuu Bwana uko katikati yao, uko pamoja nao. Nami ninatangaza ya kwamba mama huyu atadeliver mtoto wake, mama huyu atadeliver mtoto wake salama, yeye atakuwa salama na mtoto wake atakuwa salama, yeye atakuwa salama na mtoto wake atakuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uonevu adui, kila uonevu adui, hautapata address ya hiyo hospitali, hautapata address ya hiyo wodi, hawatapata hiyo address kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Watazaa, atapata mtoto salama, itakuwa salama kwake, itakuwa ni salama kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndivyo ambavyo imekuwa Bwana, ndivyo ambavyo imekuwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza, ninatangaza ya kwamba Bwana, watoto hawa hawatakatishwa, watoto hawa hatima yao haitakatishwa, haitakatishwa. E Bwana, katika jina la Yesu. Ndipo Bwana ninaikabidhi siku ya leo mkononi mwako ya kwamba mtoto huyu mmoja ambaye naomba naye, mtoto wako huyu mmoja ambaye naomba naye, Bwana amefanikiwa kila eneo, amefanikiwa kila upande, amebarikiwa kwenye kazi yake. Bwana, nimeamuru siku yake njema leo, nimeiagiza siku yake njema leo. Wala waovu hawatatokea upande wake, wala waovu hawatatokea upande wake. Madam Bwana umeibariki siku ya leo, umemtunza wewe Bwana, yeye yuko salama, yeye yuko salama na familia yake na kazi yake na biashara yake na masomo yake, yuko salama Bwana, yuko salama Yesu, yuko salama Adonai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana kwako wewe Yesu tuko salama, kwako wewe Yesu tuko salama, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante wewe Yesu, kwa maana kwako wewe Bwana tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu, maana sisi sote tu wazao wako, maana sisi sote tu wazao wako.
Niko salama. Moyo wangu msifu Mungu huyo, shangilieni, uko salama. Ingawa maneno yangu siyo mengi, sifa kwako niko salama. Can I hear you? Moyo wangu, moyo wangu msifu huyo, shangilieni, shangilieni, uko salama. One more, one more. Ingawa maneno yangu siyo mengi, sifa kwako niko salama. Moyo wangu, moyo wangu msifu Mungu huyo, shangilieni.